Naitwa David Malay, msemaji wa M-Bet. Napenda kushukuru uwepo wenu ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali kwa kujitokeza katika siku hii pekee kabisa ya kumtangaza mshindi wetu mpya wa M-Bet Perfect 12, ikiwa ni mshindi wa 17 kwa mwaka 2019 kwenye hii draw yetu ya Perfect 12, na pia ni mshindi wa tano kwa huu mwezi wa 11 tu ya msimu wa Perfect 12 2019. Ndugu Samuel Mlembe alishinda zaidi ya shilingi milioni 76 katika jackpot yake hiyo, baada ya kuwa amecheza kwa usahihi kabisa na kushinda michezo yote 12 kama jinsi mchezo unavyotaka na kuweza kujinyanyulia kitita hicho cha milioni 76. Lakini tukiongelea kwa huu mwezi tu wa 11 kupitia mchezo wetu wa Perfect 12 kwa washindi wa michezo 12, tunaona kwamba tumetoa zaidi ya milioni 528 kwa washindi wetu wa Perfect 12 kwa michezo 12 pekee, tukijumlisha na washindi wadogo wadogo, kwa sababu tunalipa washindi wa timu 9, timu 10 na timu 11. Pia kuna wetu nadhani ni rahisi na tuna uwazi mkubwa sana katika kutangaza washindi wetu na kiasi ambacho pia wanachokuwa wanashinda kama jinsi unavyoweza kuona. Na hii takwimu ambayo nakupa ni kwa kupitia tu mchezo wa jackpot, lakini kuna hizo dau zingine kama normal, multiple, tunatoa washindi wengi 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 sana. Kwa hiyo leo tuko naye hapa mbele yenu ndugu Samuel Mlembe akiwa ni mshindi wetu mpya milioni 76. Kwa hiyo tunampongeza sana kama M-Bet na tunawaalika wengine pia wazidi kujaribu bahati zao na sisi, kwa maana michezo yetu ni uhakika na rahisi zaidi.
Yangu naitwa Samsoni Mlembe, nitokea Dodoma. Nimekuwa nikicheza sana hii M-Bet ni muda sana, lakini nashukuru leo nimefanikiwa kushinda hizo pesa. Kwa hiyo kwa maana ni muda sana toka nilikuwa nikicheza, lakini sikufikiria kwamba siku nitakuja kushinda, lakini nimefurahi sana siku nilipigiwa simu kwamba nimeshinda, lakini moyo wangu nikajua kwamba ni matapeli, lakini baada ya kufika Dar es Salaam nimeamini kweli nipokea huo mzigo. Lile litabaki, mimi napenda sana Yanga.
Unaiombea una lipi kwa mchezo wa leo na Alliance?
Leo tunashinda. Leo tuko vizuri, tutashinda leo.